أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه وبعد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وارزقنا فهما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا من علم نبيك Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa barik lana fihi. Ikiwa tunaendelea na kitabu chetu Alfiqhul Muyassar fi Dawi Alkitabi Wassunna, kitabu ambacho kimechoandaliwa na nukhbatu min alulama, jopo la ulama wa sunna wa mamlaka. Na ikiwa tunaendelea na masaili ya ndoa katika mlango wa ndoa, na tumefika katika wale ambao tumeharamishiwa kuwaoa. Na kabla hatujaingia huko, tutasoma aya ambayo ndio msingi wanachuoni wakiwa wako wanaifafanua. Kama hauna Qur'ani, naomba usinyanyuke hapo ulipo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratu Nisa aya ya 27, kabla tujaingia kwenye kitabu, wala tankihu ma nakaha abaukum minan nisa'i. Tumeona tuitangulize aya hii kwa kuwa ndio mlango huo tumeufikia, unaelezea aya kama hii: msioe walioolewa na baba zenu katika wanawake, illa ma qad salaf, ila yale yaliyopita zamani, kwa sababu zamani kabla ya Uislamu ushenzi ulikuwa ni mwingi sana. Japo katika dunia ya hivi sasa watu wanaendelea baadhi kufanya upuuzi huu, kutembea na kufanya uchafu na wake wa baba zao. Uchafu huu kuna baadhi ya wasiokuwa na haya na aibu na kumwogopa Allah, wamekatika mshipa wa haya, basi unakuta wanaweza kufanya kitendo kama hichi. Innahu kana fahishatan wa maqatan wa saa sabila. Innahu kana fahisha, hiyo kana mkisoma usuli tafsir katika ratiba zetu mwaka huu tutasoma kitabu kinaitwa Mabahith fi Ulumi al-Quran cha Sheikh Manna'u al-Qattan. Katika ule mtiririko wetu, ratiba yetu mwaka huu tumesema, nyinyi si ndio mmeanza kusoma vitabu mwaka huu? Si ndio mmefikia daraja hiyo? Tumesema mwaka huu tunasoma vitabu vingapi? Vitabu 10, si ndivyo? Kwa katika hivyo vitabu 10 katika mtiririko wetu wa barnamiji yetu, kitabu ambacho kitachokuwa nadhani ni cha kitabu cha 7 itakuwa ni Ulumi al-Qur'an, ambayo ni mabahithu fi ulumi al-Qur'an katika barnamiji yetu ya mwaka huu. Sasa mtakuta hizi kana zimegawika katika matumizi yake. Sio kila kana inafanya kazi ya filu madhi. Sawa? Yani kuna kana inayofanya kazi ya madhi kwa maana ya istimrari, pia inafanya kazi ya muda uliopita na kuende. Huwezi kusema wakana Allahu aliman hakima, kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa uko ni mjuzi, lakini hivi sasa je? Kwa sababu kana si fi'lu madhi. Sawa? Ndio miongoni zaidi. Kuna kana inabaki katika madhi, kuna kana inabaki katika madhi, na kuna kana yenyewe inafanya kazi ya madhi na kuendelea, na kuna kana ambayo yenyewe ni ya Mwenyezi Mungu ya tangu na tangu, sawa, ni hivyo hivyo. Mtakuja kuziona zile aina zake, kada, kana, jaala, zote na kazi zake. Haya ni masuala ya upande wa ulumi al-Qur'an. Sasa hii kana iliyoingia hapa kwamba innahu kana, hakika ilikuwa, mpaka leo haya mambo yanaendelea, watu wanaoa wake waliolewa na baba zao. Sawa. Innahu kana fahisha, hakika imeendelea kuwa, utatafsiri hivyo sasa kwa sababu yufidu istimrari hiyo, imeendelea kuwa ni uchafu. Usiseme ilikuwa ni uchafu, utasema imeendelea kuwa ni nini? Ni uchafu. Wa maqtan, na chukizo kubwa. Kuna Qur'ani kuna aya inasema kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la tafalun, na ni chukizo kubwa. Wa maqtan, na chukizo kubwa. Wasaa sabila, na njia iliyo mbaya. Wasaa sabila ni hapa Mwenyezi Mungu ukitizama aya hii hichi kipande, innahu kana fahishatan wa maqatan wa saa sabila. Aya hii asili yake ilikuja katika suratu Isra, ilikuja hivi innahu kana fahishatan wa saa sabila, aliposema kule wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Lakini hapa kaongeza kuonesha ubaya wa kitendo hicho, sawa, tena kuzini na kuzini na mke aliokuwa babako, ikabidi sasa iongezwe kitu kwamba innahu kana fahishatan wa maqtan, sawa, wa maqtan wa saa sabila, kaongeza wa maqtan. Lakini kule kipande cha aya chenyewe kilivyokuja katika suratu Isra ilikuja innahu kana fahishatan wa saa sabila, hapa kaongeza nini? Maqtan. Sawa sawa. Ehe, na maqtan ni chukizo kubwa. Hii neno maqtan tafsiri yake ni chukizo kubwa kama ilivyobainishwa kule katika surati Safi kwamba kaburan maqtan inda Allah, ni chukizo kubwa mbele ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wasaa sabila, na ni njia iliyo mbaya. Alafu Allah akaendelea akasema hurrimat alaikum ummahatukum, mmeharamishiwa mama zenu. Sawa? Tumeharamishiwa mama zetu kitu gani? Mtakuja kukuta katika usul alfiqhi masala haya. Sawa? Unajua hii Qur'ani ina makorokoro mengi sana, lazima uyajue. Hapa imesema hurrimat alaikum ummahatukum, kwenye nini? Mmeharamishiwa mama zenu. Hapa haikusema, imekaa kimya, lakini maelezo ni yanakuja kule kule juu, wala tankihu ma nakaha abaukum. Sasa msiwaoe wale ambao waliolewa na wazazi baba zenu. Pia wale waliolewa na baba zenu si mama zenu, hata kama hawajakuzaeni. Lakini kwa nini Qur'ani isianze hurrimat alaikum ummahatukum, mama zenu, ikaanza kuwataja mama wa kambo kwanza, alafu ndio ikaja mama zenu nyinyi waliokuzaeni. Sawa? Kwa nini? Kwa nini imeanza hivyo? Naam, kwa sababu kidogo kuna uzito kumwingilia mama yako, japo kuna watu wanafanya ushenzi huu, kuna uzito, lakini mke wa baba yako, lakini wa mke yani sio alokuzaa, unaona kama kuna watu wanachukulia ni kama jambo la kuna wepesi fulani. Sasa sio mama yangu alonizaa, na yule mama anasema kwani mtoto wangu niliyomzaa. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo kitendo kilikuwa kikifanyika mara nyingi. Sawa, ndio utaona katika aya hii imeanza hivyo kwanza kutaja wale wake waliolewa na baba zenu, kwa sababu watu wengi wanatembea na wake wa baba zao. Sawa. Hurrimat alaikum ummahatukum, mmeharamishiwa mama zenu. Mtakuja kukuta katika usuli umevyotafsiri tafsiri. Hurrimat alaikum ummahatukum, mmeharamishiwa mama zenu kuhusu nini?
Kuwaoa. Sawa? Ehe. Mmeharamishiwa kuwaoa, kuwaingilia. Sawa? Na tumesoma sisi upande wa lugha kule, tumesoma upande wa lugha nikahu tumesoma lughatan, sivyo? Tafsiri nzuri hapa pia sio kumuoa, kwa sababu inakatana, hamna mtu anaweza kumuoa. Ukileta upande wa kishe itamana hapa wala tankihu ma nakaha abaukum, itabidi utafsiri hivi, msiwaingilie kwa njia ya uzinifu, kwa sababu huwezi kumuoa kwa namna hiyo, hata hiyo jamii yenyewe haiwezi kukuelewa, si ndivyo? Ina maana hapa wala tankihu ma nakaha abaukum, sawa? Msifanyeje? Msitembee, sawa, kwa kuwaingilia walioingiliwa, sawa, na wazazi wenu, sawa. Sasa hapa itakuwa ni kwa maana zote, iwe ni kwa njia ya halali babako alimuoa, au kwa njia ya yani, kuna mambo hayo unakuta mzazi wa kiume ametembea na binti fulani na mtoto naye akapita pale pale, sasa wote wakamzini mtu huyu mmoja. Yanatokea kwenye jamii. Baba ni mfungua zipu mno na watoto wake wamerithi. Sasa unakuta wanachangia paka watoto wa kike huko mitaani, mwisho wanaripuana nyumbani huko, ugomvi. Na upande wa pili hivyo hivyo. Sasa haya, hurrimat alaikum ummahatukum, mmeharamishiwa sawa mama zenu kuwaingilia. Lakini leo katika dunia ilivyochafuka, kuna watu wanalala na mama zao. Mola tustiri na mtihani kabisa, bila haya wala aibu. Haya, mmeharamishiwa hivyo. Wabanatukum, mmeharamishiwa pia msiwaingilie mabinti zenu, sawa, msiwaingilie mabinti zenu. Leo katika dunia sasa, mjasikia baba anatembea na binti yake? Naam, yapo vyombo vya habari. Dunia sasa imefunguka, watu wanaeleza wanavyotembea na baba zao, yani mambo yanatokea, wa baba kuwabaka mabinti zao, sawa. Wa akhwatukum, msitembee na dada zenu. Kuna wakaka wanawabaka dada zao na wanatembea na dada zao bila aibu, sawa. Wa ammatukum, na shangazi zenu, msitembee na shangazi zenu, sawa. Wa khalatukum, wala msitembee na mama zenu wakubwa au wadogo, sawa. Msifanye hivyo. Hawa ni katika mfumo wote walioharamishwa kuwaoa, hata kuwaingilia kwa njia hizo zingine zisizofaa, hata kuwaingilia kwa njia hizo zisizofaa, hutaki kufanya hivyo. Wabanatu al-akhi, na watoto mabinti wa kaka yako, hutaki kufanyaje? Na mabinti wa kaka yako. Wabanatu al-ukhti, na watoto wa dada yako. Wa ummahatukum allati arda'nakum, na mama zenu waliokunyonyesheni. Na mama zenu, yeye haja kuzaa ila kakuzaa kwa kukunyonyesha. Hapa nataka nikugusie kidogo ufahamu uzito wa mama, ufahamu uzito wa mama katika Uislamu. Kuonesha uzito tu wa mama na thamani ya mama, Kupitia maziwa yake. Sawa? Emtizama, japo sio kila anauzaa ananyonyesha, lakini hukumu ni ile ile. Tunazungumzia hapa hukumu ya nini? Yani huyu mama mwenye kunyonyesha. Emtizama, huyu mama hajakuzaa, lakini akikunyonyesha, wanachuoni wametofautiana manyonyo, wengine nyonyo moja, wengine ukinyonya manyonyo matano, wengine manyonyo kuendelea. Sawa? Lakini wengine wamesimama tu katika kusema akikunyonyesha uka kiasi cha kushiba, sawa, tayari yule ni mama yako, iwe nyonyo tatu, iwe nyonyo ngapi, kuna maneno ikhtilafu, lakini almuhimu ukinyonya kwa ambaye si alokuzaa, lakini ni mwanamke, labda mama kamwachia pale nyumbani akakunyonyesha, yule tayari ni mama yako kwa kunyonya. Tizama uzito ule, huruhusi kumwoa wala familia ile. Sasa wa akhwatukum min arradhaa, na ndugu zenu kwa kunyonya. Sasa mliochangia ziwa. Wa ummahatu nisaikum, na mama, kwa ufupi mama wakwe zenu, tafsiri fupi eh? Yani mama wa wake zenu ndio mama wakwe. La, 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 la. Katika dunia sasa kuna watu wanatembea, yani wanasemaga wenyewe amekula kuku na mayai yake, amepitia mtoto na mama mkwe, kwa sababu kuna mama mkwe kwa kweli ni micharuko, wapo. Sawa, kuna wakina mama wakwe micharuko, ni watoto, kuna hatari hii. Dunia imeshakuwa dunia imevaa sketi hii tayari ishapinduka chali, inatembea kichwa chini miguu. Afaman yamshi mukibban ala wajhi ahada ama yamshi sawiyan ala siratal mustaqim. Dunia ishapinduka hii, sketi ziko juu. Kwa hiyo kuna wakina mama wakwe ni mashangingi, yani ni la mjini. Sawa sawa, linajigemula tu kwa mkwe naipeleka tayari, na yule mkwe na yeye anapitia tu. Sasa hii si balaa hiyo? Sasa jamani, haya yanakatazwa kwa sababu yapo. Sawa. Warabaibukum, na watoto zenu wa kambo. Kwa tafsiri fupi, rabaib tutamkuta huko ameelezwa ni mtoto ameukuja na mama yake, huyo mama alizaa huko kwa mume mwingine, amekuja na binti pale. Sasa yule binti allati fi hujurikum, yupo katika malezi yenu, katika majumba yenu, min nisaikum, kutokana na hao wake zenu. Sasa yule binti, na hili ni balaa kubwa sana, kama haki za kibinadamu ndio hizi zinatajwa hapa, sawa? Kama haki za kibinadamu ndio hizi, huu si ndio ustaarabu? Uislamu umeweka kila kitu mahala pake, kila kitu umekiwekea utaratibu. Hem, tizama tulivyokatazwa katazwa hapa. Sawa? Kwa yule binti aliyokuja na mama yake ambayo yupo katika malezi yenu, midhali utapokuwa umemuingilia tu, ambao hapo amebainisha allati dakhaltum bihinna, mtakuta katika usuli fiqhi maelezo haya, hizi zote kule katika usuli fiqhi mtakuta maelezo vizuri. Allati dakhaltum bihinna, ambao tayari nyinyi mmesha ingilia wake zao, mama zao, nyinyi huruhusi kufanyeje? Sawa, kuingilia tena wale mabinti. Lakini kuna watu hawana haya, sawa, wanawaingilia na wale mabinti, wanasema yeye anachukulia kwamba sio nani, sio mtoto wake yule mwanao. Ukishamwingilia mama yake tu tayari wewe kwako umekuwa ni haramu. Allati fi hujurikum, ambao mabinti hao wako katika majumba yenu. Sasa aghlabia Aghlabia, mara nyingi ni hivyo, wanakuwa wako pamoja na wazazi wao wale wa kike, lakini sheria imetaja kwamba waliopo katika majumba yenu ya ulezi wenu, hata wakiwa wako kwa baba zao sehemu sio lazima wao pale. Ni Qur'ani imetaja hapo kwa sababu ndio mara nyingi wanakuwa pamoja na wazazi wao. Kwa hiyo awepo ndani kwako, awe sehemu yoyote duniani, bado itakuwa ni haramu. Usije ukasema kwamba bwana imetajwa ni paka akiwa mbule ndani, hata akiwa nje, wa bilaks, na kinyume chake hapo inachukua ni haramu. Sawa. Allati dakhaltum bihinna, ambao mmeshawaingilia mama zao. Fa in lam takunu dakhaltum bihinna, ikiwa hamjawaingilia mama zao, fala junaha alaikum, si tatizo. Sharti ni kuwaingilia mama zao, ukiwaingilia tu tayari, si sawa? Wale mabinti tayari ni watoto wako na hauruhusiwi kufanyeje? Kuwaoa. Sawa? Ikiwa hawajaingilia jambo lingine hilo, si, ni halali. Naam.
Labda mtoto wako labda umemjua mfano sasa yule bwana amemuoa yule mwanamke, amekuja na wale watoto, alafu na huyu mwanaume na yeye ana watoto wake.
Haiwezi kuwa tena, si ndugu hao. Wa halailu abnaikum, na wake wa watoto zenu wa kiume. Yani mtoto wako wa kiume mke wake, wewe baba uruhusi kufanyaje? Lakini subhanallah, kuna wazazi wanatembea na wake wa watoto zao bila haya, bila aibu. Ni dhambi kubwa sana. Tena alladhina min aslabikum, watoto ambao wanaotokana na migongo yenu, min baini sulbi wa taraib, wa an tajma'u baina al-ukhtaini, na kuwakusanya pamoja dada wawili, toka nitoke au kwa kuchangia hivi baba au mama, mkawaoa kuweka katika nyumba hii ndoa moja, hairuhusiwi. Ila inaruhusiwa ukimpa talaka mmoja unaweza kuoa dada yake, sasa ama akifa mmoja unaweza kumoa mdogo wake, lakini kuwaweka kwa pamoja hairuhusiwi. Au illa ma qad salaf, ila yale yalikishopita zamani yawe yamepita. Inna Allaha kana, umeona kana hiyo? Sasa hii kana hapa sio kana hiyo ya hapo. So unaona huko tumevyoanza sema innahu kana fahisha, sawa? Hii kana sio kana hii tunaisoma hapa, inna Allaha kana ghafuran rahima. Kabla sijaingia kwenye kitabu, naona aya yenyewe imetuchukulia pia muda mrefu, lakini ndio darasa za ndoa zinavyokuwa. Kuna aya katika suratu Nur, kwa tafsiri hiyo tumeitoa. Qurani imesema katika surati Nur aya ya 3 inasema, azani la yankihu illa zania. Neno hili la yankihu ni kuoa. Hapa kuna ikhtilafu baina ya madhhabi za Kiislamu. Ibadhi wanatafsiri kwa maana azani mzinifu, la yankihu haruhusiwi kuoa illa zania, ila haowi illa zaniatan, ila mzinifu mwenzie. Kuna kitabu ninacho lakini sikumbuki, cha kibadhi kizuri, au mushrikatan wazaniyatu la yankihuha illa zanin au mushrikun wa hurrima dhalika ala almu'minin. Nachotaka kukusudia hapa, madhehebu miongoni mwa madhahibu za Kiislamu, ukisha zini tu na yule binti, ile ndio hata mkifunga ifanyeje, mkifanyeje, haiswihi, miongoni mwa madhahibu za Kiislamu. Sasa yani ukishazini ile binti afu mkaja mkafunga ndoa, hairuhu.
Ile ndoa inakuwa haiswihi. Wa hurrima dhalika ala almu'minin. Sasa ninachotaka tu hapa mimi kukueleza kuhusu hapa azani, kwa neno lililotumika la yankihu, hilo neno nikah. Sasa kwa hapo sawa. Ehe. Azani, mzinifu wa kiume. Sawa. Azani, mzinifu wa kiume, la yankihu, hawezi kuzini. Umesikia tafsiri yangu? Hawezi kuzini illa zaniatan, isipokuwa atazini na mzinifu mwenzake. Sio haowi ila mzinifu itakuwa ikubali. Azani, mzinifu wa kiume, la yankihu, hawezi kuzini, yani kuingilia kwa njia ya haramu, sawa sawa, illa zania, isipokuwa ukiona amezini na mzinifu, kwa sababu Muislamu huwa hazini. Almu'min la yazni, Muislamu afanyeje? Hazini. Mu'min hazini. Ukiona mtu amezini, amezini na mzinifu mwenzake, ndio anamkubalia. Kuna watoto wa kike hawakubali kuziniwa, sawa, kwa sababu wamejaa imani, na watoto wa kiume wapo ambao hawakubali kufanyeje? Kuzini, akiwemo nani? Nabiullahi Yusuf. Waghallaqat alabwaba waqalat haita laka qala ma'adha Allah inna rabbi ahsana mathwaya innahu la yuflihu dhalimun. Sawa, warawadathu allati huwa fi baitiha an nafsihi waqalat haita lak. Sawa, mu'min huwa hakubali kufanyaje? Kuzini, wa kiume au wa kike. Wa Maryama ibnata Imran allati ahsanat farjaha. Sawa, wapo na pia watoto wa kike hawakubali kufanyaje? Kuzini. Kwa ukiona mtu kazini hujue amezini na mzinifu ndio Qur'an inasema azani, mzinifu wa kiume, la yankihu, hazini illa zaniyatan, isipokuwa anazini na mzinifu mwenzake, au mushrikatan, au na Mkristo huko, sawa, mshirikina. Wazaniatu, pia na mzinifu wa kike, la yankihuha, haziniwi, sawa sawa, illa zani. Usiona amezini, atazini na mzinifu mwenzia, au mushrikun, au mshirikina. Afu tizama aya inavyomalizia ili ndio ujue kama hiyo tafsiri ndio tafsiri ya sawa. Wa hurrima dhalika, kitu gani? Kumeharamishwa hiyo zina hiyo, alal mu'minin, kwa waumini. Sio imeharamishwa hiyo ndoa. Sasa kuna madhehebu anasema hiyo ndoa imehara. Ilo neno nikaha lilotumika hapo ni kwa maana ya kitendo cha zina ambacho sio ndoa ile ya kuruhusiwa. Sisi Uislamu unasema yani ukizini, yani umezini yule mwanamke, zipo hadithi kwamba ukizini, imetokea umezini na yule mwanamke ukaja ukamuoa, basi inakuwa ndo kafara pia ya kufuta ile zina. Wa atbi sayyi'ata alhasanat tamhuha. Sawa, lile kosa umelifatishia jema, si ndio Mtume anasema hivyo? Basi Mwenyezi Mungu mnamkileta toba na istighfari kabla ya hapo, na Mungu atakusameheni. Sawa sawa, innal hasanata yudhhibna sayiat, Qur'an imesema hivyo. Hakika wema na matendo mazuri yanaondosha madhambi. Pia na ndoa ni jambo zuri, jambo baya, jambo zuri. Kwa hiyo bado tunasema aya hii, neno hilo nikaha lililotumika hapo si kwa maana ya kuoa, ni kwa maana tafsili ya kwamba azani, mzinifu wa kiume, la yankihu, hazini, ila ukimwona anazini, amezini na mzinifu mwenzie. Sawa. Kwa nini tumesema hivyo? Kwa nini tumesema hivyo? Qur'ani katika sura, mtanivumilia kwa sababu somo lenyewe ni gumu. Sawa. Katika hiyo hiyo sura Nur aya 26, hiyo hiyo Ikawekwa bayana, akasema alkhabithatu lil khabithina, sawa, wanawake wachafu, sawa, wanawake waovu, sawa, lilkhabithina ni wanaume waovu. Tu pamoja? Tu pamoja? Walkhabithuna, na wanaume wachafu waovu, lilkhabithati ni wanawake waovu. Kamaliza Mwenyezi Mungu hapo. Azani la yankihu illa zani, anafafanua kule, akiwa mtu ni mchafu atakutana na mchafu mwenzake katika kitendo kile. Muislamu hawezi akafanyaje? Mu'min akafanya kile kitendo cha uzinifu pale, sawa. Alafu watayibatu litayibina, sawa, na wanawake wasafi ni wa wanaume wasafi, kwa maana kwamba mwanaume Muislamu hawezi kukubali kufanyaje? Kuzini, na mtoto wa kike Muislamu hawezi kukubali kuzini. Watayibuna litayibat, sawa. Na aya hii hasa ilikuja kumwelezea Mama Aisha pindi walipomtuhumu na tuhuma za ajabu ajabu hizo za uchafu. Mwenyezi Mungu akawa amemalizia kwa kusema ulaika mubarrauna mimma yaqulun, hao wametakaswa kwa yale wayasemayo. Basi hiyo nitaka nikuonesheni tu baadhi ya maelezo. Hem, tuendelee katika kitabu chetu. Tulikuwa tumefika ukurasa wa ngapi? Tumeenda kidogo muda, lakini kwa sababu ya faida. Tuko wapi? Naam. Almasalatu sabia, si ndio hapo? Tumeshaona aya, tumeziashiria ashiria kidogo. Anasema almuharramatu fi nikahi, walioharamishwa katika ndoa. Almuharramatu fi nikahi qismani, walioharamishwa katika ndoa wako katika vifungu viwili, wamegawanyika hapo. Qismu tahrimi almuabbadi, kuna kifungo cha kwanza qismu tahrimi almuabbadi, wanawake walioharamishwa milele. Wa qismu tahrimi almuwaqqati, kuna wanawake kifungo cha pili kimeharamisha kwa muda tu maalumu. Qismu alawwal, kifungo cha kwanza au kigawanyiko cha kwanza, almuharramatu ta'bida, katika walioharamishwa ndoa kabisa milele. Yahrumu ta'bida, kumekuwa ni haramu kwa umilele kabisa, huruhusiwa kuwaoa. Arba asharata mraatan, ni wanawake 14. Sab'un, wanawake saba. Yahrumna minan nasabi, wamekuwa ni haramu kwa kuharamishwa kwa nasaba, kwa koo. Wa sab'un, na wanawake saba, bisababi, ni kwa sababu fulani fulani ambazo tutazoziona. Wa yuqsadu bitabidi, na hukusudiwa kwa umilele. Adamu jawazi nikahihinna, ni kuto kujuzu kuwaoa wanawake hao abada, milele kabisa. Mahma kanat alahwalu, kwa namna yoyote itakavyokuwa hali, huruhusiwi kwa namna yoyote hali itakavyokuwa. Huwezi kuja ukaambiwa bwana, sikiliza bwana, hapa dharuratu tubihu almahdhurat, sasa unatakiwa muingilie mama yako, sivyo tunakupasua kichwa, piga risasi ya ubongo. Kwa namna yoyote itakavyokuwa, kubali kufa tu. Sasa sio kwamba eti adharuratu tubihu almahdhurat inafanya kazi katika kila sehemu. Ukisoma katika usuli alfiqhi mtakuta tumekusudia kusoma vitabu vinne vya usuli alfiqhi. Kitabu cha kwanza tutachokisoma ambacho tutachoanza, kwa sababu usuli bado tutasoma kitabu kinaitwa Tashilul Usul. Sawa, Tashilul Usuli. Tutaanza hicho, alafu tutakuja tutawavuta kidogo, tutawasomesha kitabu cha Usuli al-Fiqh cha Abdul Karim Zaidani, alafu mtakuja mtasoma kitabu cha Usuli al-Fiqh cha Wahba Zahili, mtakuja mtasoma kitabu cha Usuli al-Fiqh cha Uthaymeen, ninacho ndani kizuri, lakini vinapatikana, na kama hakitopatikana tutakichapisha cha Sheikh Uthaymeen. Sasa vitabu vile wapi? Vitatu vya usuli. Sasa kwa sababu ukisoma usuli vizuri na usuli tafsiri na hizi vitu tunavyoashiria sheria hapa na vitabu vinginevyo tumevyovipanga kwenye ratiba zetu, mtakaa kiasi chenu kidogo, mtakaa vizuri. Sawa. Kwa hiyo kwa hali yote itakavyokuwa, walihadhihi alhurma thalathatu asbab, na huu haramu umekaa katika nafasi ngapi? Sababu tatu. Alqaraba, kwanza undugu, ukoo, walmusahara na ukwe, waradhau na unyonyeshaji. Hapa tumeashiria vyote hivyo katika aya kule. Awala, sehemu ya kwanza, almuharramatu bilqaraba, walio wanawake walioharamishwa kuwaoa kwa ukaraba, undugu, koo yani. Kwanza al-ummu ni mama, wa ummul ummi bibi, mama wa mama. Haya maneno kidogo miazoee kwa sababu mtakuja kukuta somo la mirathi. Haya ndio maneno yao. Sawa, muda sio mrefu tutasoma mirathi na kuna vitabu vya mirathi maalum tumeviandaa inshallah. Tutapata ufafanuzi mzuri wa somo la mirathi kwa sababu ni somo gumu, lakini sio gumu kivile, ni gumu kama hujapata nyenzo za kuweza kuondoa ule ugumu. Ni fani ngumu, lakini ni fani nyepesi tu. Sawa? Na nitajaribu kuisomesha kwa viwango vizuri ili mpate muelewe vizuri, kwa sababu pia ina ugumu wake katika mambo ya mahesabu. Anasema al-ummu mama, wa ummul ummi na mama wa mama kwa maana bibi, wa ummul abi na mama wa baba, ndio huyo bibi tena, si ndio hivyo? Si ndio bibi yako? Wa yu'abbaru anhunna, na hawa huelezwa katika sheria kwamba usuli insan ndio mizizi ya mtu, yani hii ndio koo yako hii, ndio asili yako hii, sawa? Kwenye Qur'ani katika suratu Ibrahim Mungu anasema daraba Allahu mathalan kalimatan tayyiba kashajaratin tayyib asluha thabitun wa far'uha fi samai tu'ti ukulaha kulla hinin biidhni rabbiha. Usul, hawa ndio wametoa hayo matawi yote haram. Sawa. Kwenye Qur'ani ametajwa bibi pate katika ile aya tulizosoma. Katajwa bibi? Hajatajwa bibi. Kuna balaa linalotembea duniani la watu wanaojiita Qur'aniyun. Wenyewe ni Qur'ani tu, hawataki maneno ya wanazuoni, hawataki maneno ya masahaba, hawataki maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi hawa nadhani wenyewe watahalalisha kumwoa bibi yao. Maana wenyewe wanataka kila kitu kitajwe kwenye Qur'ani. Na tuliwataja kwenye Qur'ani tumewaona, si ndio? Wale pale. Bibi yumo? Nyewe mmemuona bibi pale? Basi wenyewe nadhani wanaweza kumpitia. Sababu Qur'ani haijamtaja bibi kama ni haramu kumwoa. Si matatizo? Wanaelewa vibaya. Unajua kuna madhehebu ni vitu havina nguvu, wanalazimisha. Unajua dunia sasa imeingia fujo.
Lakini unajua kulikuwa kuna madhahibu nyingi. Kuna kitabu hapa kinaitwa Al-Milal wan Nahl, muangalie kicho kitabu kipo hapo, tunacho, kimeeleza zile madhehebu zote za Kiislamu, zimefutika nyingi hivi sasa zinajulikana hizi, lakini ziko nyingi. Watu walikuwa na mambo ya kijinga humo kwa hizo madhehebu, lakini huwa vitu hivyo havidumu, so lazima ibaki madhehebu zenye kueleweka. Sasa na hawa wamejitokeza, wanajaribu kutaka kuonesha kwamba na tafsiri zao zinaenda kinyume mbele hivyo, kwamba hivi ndio sawa na hivi, wanajaribu jaribu kama shubha fulani fulani, lakini bado ni hoja zao ni dhaifu sana. Na baadhi katika vijana wangu, baadhi niliwasomesha hapa hapa, wamejiingiza katika hayo, baadhi kama mmoja hivi na shaka sasa kajiingiza kwenye hilo balaa, mshaona, na yuko hapa hapa Shinyanga. Wanahalalisha paka riba lakini ni njaa, njaa tu, unakufuru kwa sababu ya njaa tu. Sio pamoja? Aha.
Hata kule nilipokuwa likizo yupo.
Ulienda likizo ukamkuta huko?
Kule kuna mzee alikuwa imamu wa msikiti.
Aha.
Yaani akikuuliza swali atakujibu kwenye Qur'ani tu.
Umjibu kwenye Qur'ani tu.
Yaani usiguse hata hadithi wala neno la
Wapo hao watu wana hizo fikra za hivyo. Ni madhehebu zipo lakini hazina nguvu. Kwa sababu hazina mashiko. Sawa? Namba mbili, albintu wa bintu albinti. Sawa, huwezi kumwoa binti yako na binti wa binti yako, hapo si ndio kwa kajukuu kako. Wa bintu ibni, na binti wa mtoto wako wa kiume. Wa yu'abbaru anhunna, na wanaelezwa hao kwamba bifuru'il insan, hawa ndio matawi. Mtakuta katika mirathi wamevigawia gawia haya mambo. Ndio tumesema daraba Allahu mathalan kalimatan tayyiba kashajaratin tayyiba, sawa, kashajaratin tayyibatin asluha thabitun wa far'uha fi sama. Kwa kuna asluha na far'uha, sawa. Sasa ndio furu'il insan. Tatu, al-ukhtu shaqiqa, dada wa pasuko moja, ni toka nitoke, mama na baba, huruhusi kumoa. Lakini kuna watu wanafanya ujinga huo. Tumeshasoma kwenye aya kule, mimi napita pita tu saizi. Sasa awil ukhtu au ukhtu li abi, au dada mliochangia baba, ruhusiwi. Sawa. Awil ukhtu li ummi, au dada mliochangia mama, huruhusi kufanyaje? Kumoa. Wa yu'abbaru anhunna bi furu'il abawain, na hao wanaelezwa kwamba ni matawi ya wazazi wawili. Nne, bintul akhi shaqiqi, binti wa kaka ambao pasuko moja. Sasa binti, sasa unaenda kumwoa binti wa kaka yako pasuko moja na dada yako. Wa bintul akhi li abi, na binti wa kaka kwa upande wa baba. Wa bintul akhi li ummi, na binti wa kaka upande wa mama. Alafu bintul ukhti shaqiqa, binti wa dada yako pasuko moja, huwezi kufanyaje? Au li abi, au upande wa baba, dada yako upande wa baba, au li ummi, au upande wa mama. Sita, al-ammatu, shangazi, tumemsoma kule. Wa hiya ukhtu li al-abi, nao ni dada wa babako. Wa mithluha, na mfano wake. Ammatul abi, sawa, wa ammatu al-ummi, sawa, shangazi wa baba au shangazi wa mama. Wa yu'abbaru anhunna, na uelezewa hao bifurui jaddaini, matawi ya mababu wawili, min jihati al-abi, upande wa baba.
Alkhalatu, mamkubwa au mamdogo. Wa hiya ukhtu al-ummi, nao ni dada wa mamako, huwezi kumuoa. Sawa? Wa mithluha, na mfano wake khalatul ummi ni mamdogo mamkubwa wa nani? Wa mama yako. Wa khalatul abi, na mamdogo mamkubwa upande wa baba yako. Sasa wa yu'abbaru anhunna, na huelezewa hao bifuru'i aljaddaini min jihati al-ummi, ni matawi ya mababu wawili upande wa kwa. Fahaulai niswatun, hawa wanawake, la yajuzu nikahu wahidati minhunna, hairuhusiwi kuoa mmoja katika hao bihalin, kwa hali yo yote, liqaulihi taala hurrimat alaykum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum wa khalatukum. Sawa, wa akhwatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti. Tumesoma aya hizo, sawa. Athania, ya pili, almuharramatu bilmusahara, waluharamishwa kwa ukwe. Wayahrumu biha alati, umeharamishwa kwa ifuatavyo: zaujatul abi, mke wa baba, sawa. Wa mithula, na mfano wake, zaujatu aljaddi, mke wa babu, abil abi, sawa, baba wa baba yako ambao ndio babu. Uweze kumuoa, hauwezi kwenda kumuoa, hauwezi kwenda kumuoa nani? Nani yako? Bibi yako. Yametajwa kwenye Qur'ani. Msije mkanunuliwa. Lakini kuna mila zipo. Yule babu ana mke wake, usukumani usukumani, vitu kama hivi zamani vilikuwepo. Ana kajukuu kake kana nguvu, kana babu anamwambia mjukuu wake, nenda kamshughulikie, mimi nimeshachoka mjukuu wangu, nenda, ule ni mke wako tu. Kamwambia kabisa hivi. Baadhi ya walikuwa hivyo, si hamna dini na kazi. Tuko pamoja? Wa zaujatul jaddi, na mke wa babu, abil ummi, wa baba wa nani? Wa mama. Sawa, ndo vile vile bilaksi. Wa yu'abbaru anhunna bizawjati usuli, sawa, wake wa ile mizizi, maana wale mababu ndio mizizi ya familia. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Mwenyezi Mungu, unaona ameingiza wapi? Wala tankihu ma nakaha abaukum. Kwa pale waliposema msioe walioa baba zenu na mababu zenu, wameingia na mababu hapo hapo. Maana huyo baba asingepatikana bila babu. Unaona kazi hiyo? Babu katajwa hapo hapo katika aya hiyo. Wewe unataka sasa paka aya ije kutajie na babu, na wewe unataka Qurani tu. Sasa tupe aya kusema na msioe wake wa mababu zenu, lakini wewe si Qurani tu, si sawa? Lakini pia kuna watu wanataka ikitajwa aya, sawa, ikitajwa aya basi ndio iishie pale pale, haiwezekani. Sawa? Aya inaweza kutajwa lafdhi tu, tamko moja likakusanya vitu vingi. Sasa utakuta kuna watu wakitetea mambo yao, unaona wanazitumia zile kanuni za kiusuli, kanuni za kibalagha, sawa, kanuni za kielimu, zile kawaid zinafanya kazi. Lakini sisi tukitetea mambo yetu kwamba haya mambo kiusuli inaingia, kanuni za kifani hapa zinaingia hivi na hivyo, akamwambia unaona bana, hairuhusiwi, hairuhusiwi, hairuhusiwi. Hawako ndugu zetu hawa wanaojinasibisha sana na mambo hayo ya sunna. Sawa? Lakini hapa mtizama, kumetajwa baba lakini na babu yuko hapo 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 hapo. Tuko pamoja? Haya. Hayo tutakuta mbele ya safari huko katika elimu. Anasema wapi tupo? Naam? Namba 2 tupo eh? Namba 2 anasema zaujatu ibni, mke wa mtoto wako wa kiume, tushasoma kule.
Si ndivyo? Wa zaujati ibni ibni, na mke wa mjukuu wako. Qur'ani haijasema mke wa mtoto wako wa kiume, sawa? Wabni albint aidha, na mtoto wa nani? Wa binti yako, sawa? Aidha pia wakadha wahakadha na kuendelea. Zaujatul furu'i inaitwa zaujatul furu'i. Sasa wake wa wale matawi wale wabibi nani wajukuu na nani, ndio zaujatul furu'i yao, wake wa matawi matawi wale wajukuu na vilembwe na vilembwelekeze. Likaulihi taala wa halailu abnaikum, na wake wa watoto zenu wa kiume, lakini na wajukuu wake wa wajukuu zenu. So wanaingia katika abinai na wajukuu wanafanyaje? Wanaingia. Tuko sasa, wewe unataka ataje hapa hapa na ataje na wake wa wajukuu zenu, sawa? Alladhina min aslabikum, ambao wanaotokana na migongo yenu. Ummu zauja, sawa? Ni wapi tupo? Mama ndio tuko hapo eh? Tunasema mama mkwe, tumemsoma kule. Ummu zauja, mama wa mkeo, uruhusi kufanyeje? Kumoa. Lakini watu tumesema wanapitia, wanakula kuku na mayai yake. Tuko wa mithlu ummiha, sawa, na mfano wa mama yake pia. Yani huyo mke wako, mama wa mke wako na yule bibi yake, sawa, bibi wa mke wako. Sijui umeelewa hapo. Hawa wanaitwa jamiu usuliha minan nisai, ni misingi ya usuli ya upande wa akina mama mkeo huko. Ka ummi zauja, kama mama yani bibi wa mkeo, sawa. Ka ummi zauja ndio tunasema bibi wa mkeo. Tuko Likaulihi taala wa ummahatu nisaikum, sawa, na mama wa wake zenu, wanaingia na wale mabibi wa wake zenu, sawa. Ummi ka ummi zauja sawa bwana. Wa haulai thalatha, na hawa watatu, yahrumna bimujarradi alaqdi, inakuwa ni haram, umeharamishwa kwa kule kufunga ndoa tu, sawa. Sawaun dakhala bisababi almuharrami au lam yadkhul, sawa sawa imeingia sawaun dakhala, sasa imeingia bisababi almuharrami, sababu za kuharamisha, au lam yadkhul, ama haikuingia. Bintu zauja, binti wa mkeo, wa hiya almusammatu birabiba, ambayo tumemsoma kule, ambao anaitwa Rabiba. Fahiya haramun ala zauji ummiha, sawa, ni haramu sawa ala zauji ummiha, kwa kumoa tu nani? Mamake. Hamjachoka? Twende twende, kwa sababu si bado nilisema somo ili refu, tulianza ufafanuzi sema kule sana katika zile aya. Twende tu mpaka ifike mi hapa hajafika saa moja, huwa tunasoma saa 1:30, bado haijafika. Ikifika saa 1:30 tuna
Shida sio saa, yaani shida ni aina ya mlango.
Mlango mgumu. Kwa hiyo tufike wapi?
Hapa kuna watano.
Haya basi, amri iko kwenu. Mimi nataka nitiririke tulimalize hili. Na hali mbaya na tuishie hapo eh? Haya. Qala ta'ala warabaibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihinna. Tumeshasoma hiyo aya eh? Wala yushtaratu fi tahrimi, wala haikuwekwa sharti katika kuharamisha, katika ule uharam, antakuna rabiba, kuwa yule mtoto anakuja mgongoni na mamake, tarabat fi hijri zawji ummiha, awa ni mwenye kulelewa katika nyumba Ya nani? Ya mume wa sawa, sio sharti awe katika nyumba ile ya mume, sawa. Wa inama dhukira qaidu alhijri, bila shaka imetajwa ile kaidi pale, ile kaid libayani alghalibi, kwa kubainisha ile aghlabia, mara nyingi huwa hivyo, sawa. Kwa hiyo binti hata kama atakuwa kwa babake kule mzazi, sawa, bado itakuwa ni haram. Fahadhihi bintu tahrumu ala rajuli, huyu binti inakuwa ni haram kwa yule mwanaume, idha dakhala ummiha, pindi atapokuwa ameingia kwa yule mama yake katika tendo la ndoa. Fa illam yadkhul biha, ikiwa hajaingia, sawa, ka antalaqa al umma, kama vile kumpa talaka mama yake, au matat, au amekufa kabla dukhuli, kabla kumwingilia, fa inahu yajuzu lahu nikahu ibnatiha, inajuzu kumoa binti yake, likaulihi taala fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaikum, ikiwa mjawaingilia wa mama zao, basi hao watoto hawana, hakuna dhambi, hakuna kosa juu yenu kuwaoa. Inshallah. Yahrumu ala almar'ati sawa zawju ummiha wa zawju ibnatiha wa ibnu zawjiha wa abu zawjiha. Nadhani si ndio hapo? Kwa hiyo ni haramu kwa mwanamke mume wa mama yake, wa zawju ibnatiha, na mume wa binti yake, wa ibnu zawjiha, na mtoto wa nani, wa abu zawjiha, na baba. Tumemaliza. Kwa hiyo tutakuja kwanza almuharramatu birradai, walioharamishwa katika nyonyo. Insha Allah. Nadhani bila shaka, poleni, naona somo gumu. Sasa haya maneno yamekaa humu, mtakuta katika somo la mirathi. Maneno ibnu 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 sijui ibnu binti ibnu nini. Kwa hiyo mkute mnazoea zoea haya. Sawa sawa? Somo la mirathi tutalisomesha kwa utulivu wa umakini sana biidhnillah. Humu tutasoma, lakini hivyo vitabu vitatusaidia tulivyoviandaa katika somo hilo la mirathi. Humu tutasoma kama kutengeneza uzoefu biidhnillah. Naam.
Naomba niulize hapo kwamba kwenye familia moja, yani baba mmoja mama mmoja, afu na nyinyi huko ni familia moja, mnaweza mkaenda